Siku ya leo napenda, natamani twende pamoja katika somo jingine au somo jingine lenye kichwa kinachosema unyenyekevu. Somo lenye kichwa kinachosema au kinachozungumza kwa habari ya unyenyekevu. Sijui kwa nini Mungu ana makusudi nasi asubuhi ya leo, twende pamoja tumsikilize anavyotukumbusha. Najua kila mmoja sio neno geni, sio neno gumu, lakini katika Biblia watu wengi hasa Mtume Paulo katika nyaraka zake na Petro wamesisitiza sana juu ya maisha ya watu waishi katika unyenyekevu. Naweza kuanza kwa kusema kwamba unyenyekevu ni msingi wa tabia njema kwa Mkristo na hata kwa familia. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 5 mpaka wa 8. Ambaye amepata anaweza kusoma. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 5 hadi wa 8.
Wafilipi mlango wa pili mstari wa 4 mpaka wa 8 anasema,
Wa 5 mpaka wa 8.
wa 5 mpaka wa 8. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
9 mpaka 11 malizia.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen, asante. Hapa tunaona jinsi ambavyo katika kitabu waraka huu wa Paulo kwa Wafilipi anaanza kwa kuelekeza katika mstari wa pili, anasema ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Kama nilivyokwisha kuanza kusema kwamba Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu. Tunaona hapa neno la Mungu linasema kwamba alikuwa mnyenyekevu, na kwa sababu ya ule unyenyekevu, hata kama hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa huko juu, ni Mungu, ni mwana wa Mungu, lakini kwa sababu ili atupate mimi na wewe, akalazimika kushuka katika ulimwengu, akazaliwa kama mwanadamu, akakua kama mwanadamu, akaishi maisha kama mwanadamu. Wakati mwingine ilimlazimu, watu hawakumuelewa wa wakati ule, lakini walimuona kama mtu wa kawaida, kama mtoto wa Yusufu, mtoto wa seremala, lakini kumbe alikuwa Mungu, alikuwa Mungu. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu alijishusha ili atupate mimi na wewe, kama ambavyo pengine unaweza kuwa unajikumbuka. Waimbaji wameimba hapa, wanasema yeye anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu yeyote hawezi kufanya. Ni kweli kabisa. Muujiza wa kunipata mimi niwe hivi nilivyo leo, muujiza wa kupata wewe uwe hivyo ulivyo leo, kama si Yesu kunyenyekea haingeliwezekana. Amen. Kwa hiyo tunakumbushwa na sisi nyakati hizi. Nilipokuwa naendelea kutafakari, nilikuwa naona kuna matunda ya Roho Mtakatifu katika kitabu cha Wagalatia. Nikajaribu kuangalia nikasema, kwa nini hili halikuwemo katika matunda ya Roho Mtakatifu? Mbona linafanana fanana na matunda? Baadaye ndani mwangu nikakumbuka kwamba kumbe hili tunda tunalichuma kwa Yesu mwenyewe. Amen. Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu na sisi tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Kumbe kwa mistari hii michache tunaona kwamba unyenyekevu una matokeo, unyenyekevu una matunda yake. Tunaona hapa anasema Yesu mwenyewe hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kufanana nacho, lakini alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti. Alimtii nani? Alimtii Mungu Baba. Amen. Aliyemtuma, aliyempa wajibu wa kuja kukomboa wanadamu, miongoni mwao ni mimi na wewe. Kwa hiyo anasema baada ya kutii huko, kumbe Yesu Kristo anaonyesha mfano. Anasema Mungu alimwadhimisha jina kuu lipitalo majina yote, ili kwa jina hili kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Ndio maana anasema mahali fulani amesema kupitia jina hili mwenye haki hukimbilia akawa salama, lakini chanzo chake kilikuwa ni unyenyekevu. Unyenyekevu kama nilivyosema ni msingi wa tabia njema kwa Mkristo yeyote, na hasa ambaye ameamua kwenda mbinguni, ameamua kumpa Yesu maisha yake. Unyenyekevu ni ufunguo wa mafanikio. Tunaona hapa jinsi ambavyo Yesu alinyenyekea chini kabisa, alijishusha chini kabisa, akawa mtii hata mauti. Na kutoka alipojishusha chini, Mungu alimwadhimisha, alianza kumuinua, alimuinua. Kwa hiyo unyenyekevu ni ufunguo wa mafanikio ya kupata neema na upendeleo mbalimbali kutoka kwa Mungu. Amen. Neema ni nini basi? Neema ni upendeleo. Ni mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza kupata kutoka Mungu. Ni baraka kutoka Mungu tu. Anachotaka kwetu katika maisha yetu, anataka tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Anataka tuwe. Mara nyingine mtu ukiwa mnyenyekevu, watu wanaweza kukuchukulia tofauti. Wanaona kama mtu ukiwa mnyenyekevu unakuwa duni, unakuwa dhaifu. Je, maneno hayo ni kweli? Unyenyekevu manake ni udhaifu? Unyenyekevu manake ni kuwa duni? Unyenyekevu manake wewe ni mjinga? Hapana. Unyenyekevu ni tabia ya Yesu Kristo. Mungu anapendezwa na watu wanyenyekevu katika nyakati tunazoishi. Tumeona jinsi ambavyo watu waliishi kwa imani nyakati zile. Ukiwaangalia tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wale waliofanya mambo ya kubadilisha historia, ndani mwao kulikuwa na mbegu ya unyenyekevu. Hata ukimwangalia Musa wakati ule ameishi, alipozaliwa, mazingira aliyokuwa, mpaka kufika mahali pa kulelewa na mtu ambaye ni kabila tofauti, taifa tofauti, kwa sababu tu Mungu alitaka alitimize kusudi lake. Tunaona Musa alipokaa miaka ile, wakati ulipofika aliacha mambo yale yote. Tulisoma wiki iliyopita ya kwamba alipokuwa mtu mzima aliamua kukataa kujifurahisha na mambo ya katika nyumba ya mfalme, akaona bora aende akawe na ndugu zake. Lakini hata huko alianza kwa kunyenyekezwa. Alitoka kwenye nyumba ya ufalme, kwenye kila kitu, amepata elimu zote, Akashushwa mpaka akaenda kuwa mchungaji, anachunga mifugo ya mkwe wake Yethro. Ilikuwa si hatua nyepesi. Unyenyekevu. Mungu wakati mwingine anatupitisha katika safari ya maisha, vipindi au hatua tofauti tofauti. Wakati mwingine tunaweza kuona kwamba haiwezekani, lakini Mungu huwa anataka kutufundisha. Anapotaka kutufundisha unyenyekevu, anatupitisha kwenye mazingira ambayo tunahitaji kushuka. Unyenyekevu ni nini basi? Unyenyekevu ni hali ya kujishusha, ni hali ya kujali wengine na kutokujiangalia wewe mwenyewe. Paulo anatukumbusha kitu kuhusu jinsi alivyojiona. Sote tunafahamu Paulo jinsi ambavyo alikuwa amefanya, Mungu alimuita, historia yake ilikuwa mbaya sana, lakini Mungu alipomuita alimtumia kwa namna isiyo ya kawaida. Lakini ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 15 mstari wa 9 na 10, unaona Paulo anaona ni namna gani anapaswa kuwa mnyenyekevu. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 15 mstari wa 9 na 10. Kama umepata soma.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10 anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya
Naliliudhi.
naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Amen. Hapa tunaona Mtume Paulo anaandika katika kwa Wakorinto, anaonekana hajiangalii vile ambavyo Mungu alikuwa anamtumia katika mambo makubwa, kufanya mambo makubwa. Lakini tunaona hapa anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kuna watu wanaimba mara nyingi, hivi nilivyo ni kwa neema yako tu. Yamkini waliangalia maneno haya ya Paulo. Anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwangu ilikuwa si bure. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo naye alionyesha kujishusha. Alionyesha kujishusha kwa sababu alikuwa anakumbuka huko alikokuwa, vile alivyokuwa. Yamkini isingekuwa neema ya Mungu asingekuwa vile alivyo. Na hata sisi asubuhi ya leo naamini kama si neema ya Mungu tusingekuwa hivi tulivyo. Amen. Kama si mpendo wa Mungu, kama si neema ya Mungu, yamkini tusingekuwa hivi tulivyo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Unaponyenyekea Mungu anakuinua. Amen. Unaponyenyekea Mungu anawekeza vitu ndani yako. Unaponyenyekea unaweza ukachuma vitu, ukaruhusu Mungu afanye mambo makubwa kupitia wewe. Tunaona Musa akiwa kule jangwani anachunga mifugo ya yule mzee Yethro kule kule. Maana angekuwa mwingine angesema mimi sistahili, nilikuwa kwenye nyumba, nilikuwa kwenye heshima, sistahili kuwa mchungaji wa mifugo ya mtu. Lakini Mungu Muandae kwa ajili ya jukumu kubwa ambalo lilikuwa mbele yake ya kuongoza watu milioni 2 kuwatoa kutoka Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo tunda la unyenyekevu, naweza kusema wakati mwingine katika maisha yetu tutajikuta tunanyenyekeshwa kwa nguvu, lakini Mungu kuna kitu anatufundisha. Haleluya. Anatufundisha kwa sababu yamkini anatuandaa kwa ajili ya kuchukua au kubeba majukumu fulani makubwa yaliyo mbele yetu ya kiuongozi. Kila mtu hapa ni kiongozi. Kiongozi wa wewe mwenyewe, kiongozi wa familia yako, kiongozi wa pale ulipo na kiongozi wa wengine pia. Uongozi Mungu anaweka kwa kila mmoja. Kwa hiyo napenda kusema kwamba Kadiria akasema wanadamu tuko bilioni ngapi, lakini Mungu anakujua wewe, amekuchora kwenye kiganja cha mkono wake. Hiyo ni upendeleo wa aina yake. Amen, amen. Faida nyingine, hebu tuangalie 18:22, Mithali 18:22. Faida ya unyenyekevu katika maisha ya mwamini.
18:22 anasema, Mithali 18:22.
Mithali 18:12, sorry. 18:12.
18:12, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Amen. Kwa hiyo kumbe hapa tunaona jina maneno ya Mungu anasema kabla ya uharibifu wa moyo hutangulia kujivuna. Kumbe mtu anapoanza kuinuka, mwisho anaharibu moyo wake. Tumeshaona watu ambao wameharibu mioyo yao, matokeo yao yalikuwaje? Lakini kumbe mtu ambaye anakuwa mnyenyekevu, kadi ya maneno ya Mungu hapa anasema anapata heshima. Haleluya. Unapenda kupata heshima? Nyenyekea. Unapenda kuheshimiwa? Nyenyekea. Lakini na wewe uwaheshimu wengine. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona uharibifu wa moyo huenda pamoja na kujivuna. Mtu anayejivuna anaharibu moyo wake. Na Biblia imetuambia mahali pengine, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kweli sio kweli? Lakini mnyenyekevu anapata heshima. Na mtu wa majivuno mwisho wake huwa ni nini? Anguko. Huwa ni nini? Anguko. Hata wakati mwingine watu wengine wakiinuliwa huwa wanainuka, lakini tukiwa wanyenyekevu, Mungu atatuwezesha kupata neema ya kuona sisi si kitu ila Kristo aliye ndani yetu. Amen. Hebu tuangalie sifa za mtu mnyenyekevu. Sifa za mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ana sifa hizi. Inawezekana na wewe nikishataja moja mbele yake unajiwekea tiki, najua utakuwa unayo. Sifa za mtu mnyenyekevu. Moja, yeye ni mtu anayependa kuamua kwa haki, hapendelei, anajitambua, anajua udhaifu wake na uweza wake. Mtu aliye mnyenyekevu ni mtu wa haki, anapenda kutenda haki, hapendi kuwaonea wengine wala hapendelei. Lakini pia anafurahia kuwahudumia wengine. Amen. Anafurahia kuwahudumia wengine kuliko kujiangalia yeye zaidi. Wewe je, weka tiki au kosa, na uwe mkweli kwa nafsi yako. Amen. Uwe mkweli kwa nafsi yako. Katika Filipi 2:3 inasema hivi, Wafilipi 2:3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Hapa pagumu eh?
Mtu amhesabu wewe, umhesabu mwenzako kuwa bora kuliko wewe. Mara nyingi kibinadamu, katika hali ya kawaida, mimi ninajihesabu bora kuliko, lakini Biblia inaenda kinyume. Mungu atusaidie. Ni kweli sio rahisi, lakini Mungu ni mwema kwa sababu ameamua kutuokoa, ameamua kutufundisha na kutuelekeza njia tutakayoiendea. Atatushauri na kutuelekeza vizuri ni namna gani tunaweza kuwa wanyenyekevu, ni namna gani tunaweza kuepuka mashindano na mabishano yasiyo ya lazima. Wakati mwingine mabishano na mashindano yanatuchukua nguvu nyingi. Wakati mwingine tumekosa hata usingizi kwa sababu ya kuwawaza watu, jinsi ambavyo tumeonewa na jinsi ambavyo wametuonea. Lakini kumbe tungefika mahali tukasema tuachilie, tungelala usingizi. Maana mahali pengine imesema yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amen. Kuna wengine hapa mnakosa usingizi kwa muda mrefu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Utafute huu mstari useme Mungu unipe usingizi, Mungu atakusaidia, lakini anataka uwe mnyenyekevu. Amen. Lakini pia mtu mnyenyekevu hapendi ugomvi, hapendi ugomvi. Anawaheshimu wengine jinsi walivyo, na hasa jamii ya waaminio. Amen. Hasa jamii ya waaminio. Lakini pia ni mwepesi wa kusamehe na kuachilia. Biblia imetuambia kule kwenye Wakolosai, ukiwa na sababu ya kulaumu, samehe, achilia. Inaweza ikakugharimu pakubwa kutunza kinyongo. Mara nyingi Bwana asema hapa, afadhali ufuge kuku, utapata mayai, utauza, utapata pesa, kuliko ukifuga kinyongo utapata nini? Vidonda vya tumbo, kichwa kitauma, utakosa usingizi, utapata pressure. Sasa chagua mwenyewe. Mungu atusaidie. Kweli wakati mwingine una sababu ya kulaumu, lakini Biblia inatuambia kwamba mtu huyu anakuwa mwepesi wa kusamehe na vile vile ni mwepesi wa kuomba msamaha na kutubu akikosea. Mwepesi wa kuomba msamaha na kutubu akikosea. Kuna mtu mmoja alikuwa mfalme, aliinuka akakosea, akamkosea Mungu katika Nyakati wa Pili 32, Nyakati wa Pili 32, 22, 24. Alikosea, alimkosea Mungu, alitambua amekosea, lakini alichukua hatua haraka ya kutubu. Unapokosa unyenyekevu, unaweza ukaharibu mahusiano yako na Mungu pia, kwa sababu hata unapoomba wakati mwingine unaona maombi haya si, kwa sababu ndani mwako yamkini eneo fulani ambayo Roho Mtakatifu anakuambia pale ulikosa, ulimkosea mke wako, umemtenda vibaya, umemtenda hiana, umemsaliti huyu. Roho Mtakatifu anaongea, lakini wewe unakandamiza dhamiri kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Lakini neema ya Mungu ni kubwa. Ndio maana asubuhi ya leo tumekutana hapa na Roho Mtakatifu ananifundisha mimi na kunikumbusha wajibu wangu wa kuwa mnyenyekevu kwa mwenzi wangu, wajibu wangu wa kuwa mnyenyekevu kwa familia, watoto, hali kadhalika kunyenyekeana sisi kwa sisi kama kanisa, kama mwili wa Kristo, ili Roho Mtakatifu aweze kushuka na kutembea mahali hapa. Mungu atusaidie wapendwa, katika maisha tunayoishi, katika nyakati tunazoishi. Najua si rahisi kuwa mnyenyekevu, kwa sababu utu wa mwilini huwa unapanda, ndipo utu wa rohoni unashuka. Lakini Biblia inatukumbusha ya kwamba tukimpinga shetani atatukimbia, lakini tukimkaribia Mungu na kuomba tupe unyenyekevu, atatukaribia na tutakuwa washindi. Hatutakuwa tutakuwa na sisi miongoni mwa washindi. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, ninamshukuru Mungu kwa sababu tumekaribia mwisho kabisa. Nilitaka niache kazi fulani ya nyumbani Kuna mambo 6 ambayo ukienda nyumbani kasome kitabu cha Mithali 6 mstari wa 16 na wa 17. Naomba kila mmoja kwa unyenyekevu wote na utii mkasome. Kuna vitu 7 ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Wiki iliyopita tulijifunza mambo magumu ambayo Mungu hapendi. Sasa hapa kuna mambo 7 Mungu hapendezwi nayo. Anasema, lakini jambo la kwanza ambalo Mungu hapendezwi nalo ni, hebu mmoja atuangalizie kwa haraka. Jambo la kwanza.
Mithali
Mithali 6:17.
6:17
Soma jambo moja tu la kwanza.
macho ya kiburi.
Hapo hapo macho ya kumbe, wakati mwingine macho yanaweza kuwa na kiburi. Mungu atusaidie. Macho yanatakiwa kuona watu, lakini yanaweza kuwa yakaona kwa kiburi na ujeuri, tukifikiri tunamkomesha mtu, lakini kumbe tunajikomesha wenyewe. Ukishasoma hayo pia unaweza ukalinganisha katika kitabu hiki cha Mithali, linganisha faida za unyenyekevu na hasara za kutokuwa mnyenyekevu, za kuwa na kiburi. Tumeona hapa faida ni kupata hekima, kupokea ushauri, unaweza kukupelekea ukapata heshima na ukaishia kuheshimiwa maisha yako yote. Na vile vile, kumbe ukiwa na kiburi unaweza kukosa hekima, unaweza kuleta ugomvi na kusababisha mashindano. Nyakati hizi tunaona watu wanakaa hawaelewani, wanagombana muda mrefu, wote wameokoka, wanaenda mbinguni. Kuna lini nilikuwa namwambia ndugu yangu mmoja hivi, tunakaa hivi tofauti, lakini unaweza kushangaa Mungu akaja akatuweka karibu karibu. Ni kwa sababu tunaambiwa kule tutavalishwa miili mipya, lakini kama ingekuwa yule ambaye huku unamuona tofauti, mkakaa jirani, sijui utafanyaje. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kiburi na kujiinua mara nyingine huleta uharibifu na huleta adhabu, na mwisho huishia mtu kushushwa chini na kupata anguko. Haya ni matokeo ya unyenyekevu. Mungu atusaidie kila mmoja wetu kujitathmini, kujitafakari na kuona ni maeneo gani unaweza kuchukua hatua ya kurekebisha ili uwe yule ambaye Mungu alikukusudia na ufanye lile ambalo Mungu anapendezwa wewe ulifanye. Na Mungu awabariki sana. Amen.
Biblia imezungumza, kama utakuwa umeenda kurudia rudia mstari ambayo tumesoma, Biblia inazungumza sana juu ya Mkristo kuwa mnyenyekevu. Kwanza Biblia inazungumza kuhusu kumnyenyekea Mungu katika maombi yetu na namna ambavyo tunamwendea. Tukiwa na moyo wa unyenyekevu, ina maana hatutakuwa na hamu ya kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu mioyo yetu inatembea kwa unyenyekevu. Na pili, tumeona kwamba tunatakiwa kunyenyekea na sisi wenyewe kama kanisa, kama familia, na sisi sote Mungu anapenda aone unyenyekevu katikati yetu. Ndio maana tumesoma katika kitabu cha Yakobo ule mlango wa 4 kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Tumeona hivyo katika Petro anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Mungu apate kuwakweza. Na nilipokuwa nasikiliza maneno haya, nimeona kumbe unyenyekevu Mungu huwa tuna, hata kama tumeokoka, huwa tuna vitu fulani ambavyo Mungu lazima ashughulike navyo. Ndio maana huwa tunapitishwa katika maeneo fulani. Inawezekana unapita katika eneo fulani unafikiri ni Mungu, ni shetani amekupiga, lakini kumbe unapitishwa ili uweze kutengenezwa. Tumeona jinsi ambavyo Musa alikuwa ni mtu mkuu mwenye nguvu nyingi, lakini ili baadaye akatumike kama chombo, atumike kama mtumishi wa Mungu, ilibidi apitie miaka 40 katika maisha ya chini, ya unyonge, ya kuwa mchungaji, mtu ambaye alikuwa msomi, mtu mwanajeshi mkubwa. Lakini tunaona kwamba Mungu akafanya nini? Baadaye ndiye anainuka anakuwa mtumishi mkuu kwa miaka 40 katika nchi, akiwaongoza jeshi la Mungu. Biblia inasema, imemtaja Kwamba katika watu wote walioko duniani Musa ndiye alikuwa mnyenyekevu kupita wote. Ndio Mungu amempa sifa hiyo. Zaidi ya yote, nilipokuwa najifunza hapa, nimeona kwamba kumbe umeiona ng'ombe kabla hajafundishwa kulima huwa inakuweje? Siku ya kwanza wanakuweka joko ili aende, anapiga mateke, anapiga mateke. Lakini yule anayefundisha polepole anamfundisha, polepole anamfundisha, baadaye anaanza kulima, anakuwa mpole. Haleluya! Ndivyo ilivyo. Wakati fulani Mungu anapenda kutunyenyekeza, tunapita hatua fulani. Inawezekana kule ofisini kuna mtu fulani huwa unaona kama ana nini, lakini anatengeneza tabia yako. Mungu anapenda kutengeneza maisha yako ili upate moyo wa unyenyekevu. Ukiinuka, Mungu anapenda akufikishe mahali ambapo utakuwa tayari kusikiliza sauti yake. Kwa hiyo Biblia inazungumza kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Asubuhi ya leo unapenda kuona neema ya Mungu ikitembea, tumia mstari huu. Biblia inasema kwamba anapenda aone unyenyekevu ndani ya maisha yako. Hiyo ni tabia ambayo inataka kuumbika. Ndio maana kuna vurugu katika makanisa, kuna vurugu katika nyumba, kuna vurugu katika mambo mengi ambayo yapo, ni kwa sababu watu wamefanya nini? Wamekosa unyenyekevu. Wakati ambapo tusimame, wakati ambapo tunaimba wimbo mpole mlaini, sio wafujo, wimbo mlaini, wakati tunaimba, hebu tuanze kutafakari maneno haya na kumshukuru Mungu kwa kuwa amependa kutusaidia. Baba, tunapenda kushukuru. Napenda kushukuru kwa ajili ya maneno yako. Asante kwa kuwa unatujulisha. Asante kwa kuwa unatufundisha. Asante kwa kuwa unatuelekeza. Asante kwa kuwa unatuonyesha njia iliyo sahihi katika maisha yetu. Baba, tunakupenda. Tunapenda kukutumikia. Tunapenda kukuishia. Tunapenda kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa. Mungu umesema kwamba wewe unawapiga wenye kiburi, lakini unawapa neema wanyenyekevu. Tuko mbele ya uso wako sasa. Funika wema wako, huruma yako ipate kutembea, fadhili zako zipate kutembea, mkono wako ulio hodari upate kutembea, nguvu na mamlaka yako yapate kutembea. Mfalme mwenye nguvu, wewe unayeponya, wewe unayesamehe, wewe unayeokoa, wewe unayeinua, wewe unayetenda, ututembelee tena Bwana. Tunakushukuru Nakushukuru kwa kuwa unatushika kwa mkono wako. Tunapokuwa peke yetu Bwana, tunajikuta kushindwa, tunashindwa kuchoka, tunashindwa kuna kutafakari. Baba, asante. Asante mwaminifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante wewe unayetenda, asante wewe unatuchukulia katika udhaifu na kututia nguvu. Ewe Mfalme mwema. Baba, funika neema sasa, funika neema kwa kila mmoja aliyepo mahali hapa Bwana. Uwepo wako, ukuu wako, madhihirisho yako, nguvu zako, ufalme wako, neema yako Bwana imfunike. Baba, nakushukuru na kubariki, ni katika jina la Yesu tuseme